Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, ninayo furaha sana kukukaribisha katika kipindi hiki cha Sitasahau ambacho kinaletwa kwako na kituo hiki cha Shalom TV Online. Mimi ni Agostino Kiondo. Katika kipindi hiki siku ya leo utakwenda kuwasikia watu ambao Mungu amewatendea matendo makuu katika mkesha wa tarehe 22 siku ya Ijumaa, mkesha mkubwa wa Roho Mtakatifu. Ni siku ambayo umempa Yesu maisha yako. Nini ambacho kilikusukuma zaidi mpaka ukafanya uamuzi huu ambao ni mgumu sana kufanywa na watu wengi?
Kwanza namshukuru Bwana Yesu Kristo. Amina. Mimi nimekuja kwenye mkesha wa Ijumaa. Hii sauti sio ya kwangu.
Wow.
Mimi naitwa Tunda Mohamed, lakini kwa matukio ambayo nimeyapitia, mambo ambayo nilikuwa nayaona, yani miujiza iliyokuwa inanitokea usiku, silali. Yani imefika wiki hata mbili silali. Mimi mtu wa kukesha, mtu wa kuona mambo ya ajabu, mara ngoma masikioni kwangu, mara watu sijui wasioeleweka naziona. Unaona, ikawa nasikiliza redio Wapo, na ndio iliyonisukuma mimi kuja hapa kanisani. Unaona, Mbezi Beach.
Baada ya kufanya uamuzi huo sasa, nini ambacho kimetokea kwenye maisha yako katika hayo yote ambayo umeyazungumza?
Nafurahi sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho kimenitokea siku nilokuja hapa, kwanza nikaokoka, la pili nikapata Roho Mtakatifu. Nilivyorudi nyumbani, Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu ilipofikia muda wa kulala sasa nataka kulala, nimefanya maombi, nimepiga maombi, nimepiga maombi, yani mpaka najisikia raha, na hii sauti imekatika kwa ajili ya Mungu.
Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu,
Unaona? Na niko sahihi kuanzia sasa hivi.
Hongera sana. Na una ujumbe gani sasa kwa ambaye anatutazama
andika jina langu kwenye kitabu cha
Ujumbe ambao ninaoutoa
kupitia Shalom TV?
kuanzia sasa nitakufuata kupitia mfumo.
kwa watu ambao wananisikiliza kwenye redio, wanaoniona kwenye TV na sehemu nyingine yoyote, ushuhuda ambao ninaoutoa, waokoke. Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Tuache imani za waganga, za ushirikina, hakuna chochote. Kwa Yesu ndiyo kila kitu, kwa Yesu ndiyo kimbilio. Nina amani sana.
Mimi nimeamua kumpa maisha yangu Yesu Kristo kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye yeye kaokoka, ndio akaamua kunileta hapa kanisani, na mimi ndio maana nikaamua kuokoka, kwa sababu kwanza nilikuwa mara nasimama mara naanguka hivi na hivi, akasema mimi nataka nikupeleke mahali sahihi ambayo wewe kama kijana, kwa sababu kijana ndio unatakiwa kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu kijana ndiye mtu mwenye nguvu. Basi kwa sababu nilikuwa namsikiliza yeye mpaka akaamua kunileta hapa, na mimi ndio maana nikaamua kuokoka.
Hawa wameokoka hukumu hiyo, wameingia katika ufalme wako sasa, kama ulivyoahidi kwamba kila anayekuja kwako kamwe yako.
Kuna utofauti gani ambao unauona kabla hujaokoka na mara baada ya kuokoka?
Kwa sababu ukiokoka kwanza unakuwa kwanza na amani ndani mwako, kwanza unajisikia upendo na furaha. Lakini unapokuwa hujaokoka kwanza ndani mwako kwanza kunakuwa na hofu na matatizo mengi. Lakini ukiamua kuokoka kama mimi kumpa Mungu maisha yako, baadaye mambo yanakuwa mazuri tu.
Una ujumbe gani kwa watu ambao wanakutazama kupitia kipindi hiki cha Sitosahau kupitia Shalom TV?
Ujumbe ambao kwa vijana wenzangu, wakina vijana kama vijana, wakina baba, wazee na hata wakina mama, waje waokoke na waje katika kanisa hili hapa Mbezi Beach, Mbezi BCIC Mbezi Beach.
BCIC Mbezi Beach.
Wenyewe watajionea, wataona tofauti na makanisa mengine.
Kwanza namshukuru Mungu, tena nashukuru sana Wapo Radio kwa kuwa mimi nimeokoka kupitia Wapo Radio. Ijumaa nilikuja tu kuthibitisha mbele ya madhabahu hii kama kweli mimi nimeokoka. Mimi nilikuwa Mwislamu, nilikuwa napitia kwenye mambo mengi sana, kuumwa nini, lakini nilizunguka masehemu mbalimbali, sikupata mafundisho sahihi kama mafundisho ambayo mimi nilikuja kuipata kwa hapa BCIC Mbezi Beach. Nikachukua maamuzi ya kufika hapa na kweli namshukuru Mungu. Mungu alinitendea mambo ya ajabu.
Yako
Ijumaa nilikuja kwenye mkesha nikapokea Roho Mtakatifu na Mungu alinitembelea.
sasa, napokea wokovu wako,
Cha kushangaza nimerudi kwangu, mume wangu akaniandikia talaka kwa kuwa umempokea Yesu. Namshukuru Yesu wangu.
Wow, amekuandikia talaka.
Ndiyo.
Na umechukua uamuzi gani baada ya mume wako kuandikia talaka? Je, umefikia maamuzi pengine ya kumwacha Yesu kwa sababu ya hiyo talaka?
Hamna, nashukuru. Ndio kwa maana hata leo Jumapili niko hapa, maana nimeachika Ijumaa asubuhi.
fishe, linitakase, linihuishe, Na unipe Roho Mtakatifu afanye makao ndani yangu kuanzia leo.
Leo Jumapili niko hapa, nina furaha Na furaha sana, namshukuru Mungu sana. Siwezi kumwacha Yesu. Siwezi kumwacha Yesu kamwe ndani ya maishani mwangu. Nampenda Yesu na nitaendelea kumfata Yesu. Na mimi kuanzia leo ni mshirika wa hapa BCIC Mbezi Beach.
Kabla hujaokoka na baada ya kuokoka kuna utofauti gani ambao unauona?
Kabla sijaokoka nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo ambazo sio nyimbo za dini. Nilikuwa napenda kwenda sehemu ambapo sio sehemu pazuri hapamfaa Mungu. Lakini toka nimeokoka na maisha yangu, yani hata kuvaa, si umeniona jinsi nimevaa. Yani imebadilika kabisa. Wale ambao walinijua wakati nilikuwa naitwa Fatuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Namshukuru Yesu wangu.